Kitu kilichoniuma yule shemeji yangu ni rafiki sana wa mume wangu.
Kusa.
Alafu mimi mume wangu ndo kanifanya nipende nyimbo zake. Kwa kitu kama kile yeye alitakiwa kudefend. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Alitakiwa kudefend. Na anti pia alitakiwa kudefend. Kwa anti sijamlaumu sana kwa sababu yeye ni mwanamke na mimi pia huwa ni mwanamke ambaye nina panic sana. Yaani mimi ukiletea ujinga kwenye ndoa yangu au kwenye mapenzi yangu mimi nakuwa na mind na panic. Kwa hiyo yeye nilimuelewa. Lakini vipi kuhusu yule shemeji? Kwanza ndo kwanza alienda kulike picha ya yule nani, yule dada aliyepost. Hiyo so kuna vitu vingine nasema okay, anyway, sometimes kuna vitu vyetu hivi vya kutafuta ugali, labda mtu alikuwa hata ana ngoma yake anataka kiki hapo hapo, umeona eh? Kwa hiyo vitu vingine unaviachia tu, unaviona kama it's okay, lakini unaweka nini
Mimi?
limit, yani unamkwepa mtu kama huyo, yani mtu ambaye wewe unachafuliwa au demu au mke wa mshikaji wako anachafuliwa afu uongee chochote, yani wewe sio, wewe ni yani sio rafiki mzuri. Kwa hiyo mimi sikumuelewa yani.
Kwa hiyo pale Kusa alienda kulike yani.
Kalike afu yani kitu kama hicho unajua kabisa mimi na wewe hatuwezi. Yani hatuwezi kuwa. Umeelewa? Mimi kwanza naheshimu sana mabwana wa marafiki zangu. Anti mwenyewe anajua mimi naheshimu sana mabwana wa marafiki zangu. Lakini wewe unaenda una like, afu hata kama okay ulijisahau umelike. Sema chochote. Rich ni rafiki yako, mimi ni shemeji yako, uongee chochote, umekaa tu, you know, sikupenda, mimi sikupenda tabia zao. Kwa hiyo tumeelewana mimi na rafiki yangu, we are okay, lakini situation sikuipenda.